Wakati mvua zikiendelea kunyesha katika maeneo mengi hapa nchini, baadhi ya wananchi mkoani Mara wameiomba serikali wapatie mbegu za mihogo, mahindi na mtama ili kuondokana na tabia ya kuilalamikia serikali mara kwa mara iwapatie chakula cha msaada, kitu ambacho wao wamekiona kuwa kinaurudisha nyuma maendeleo yao. Wananchi hao wamesema hayo walipokuwa wakizungumza na Channel 10 kwa nyakati tofauti tofauti. Ahmad Nandonde anaarifu pia kwenye hilo.
Imezoeleka kuona wananchi wakilalamikia serikali pindi panapotokea upungufu wa chakula katika maeneo mengi hapa nchini. Lakini safari hii baada ya serikali kutangaza kuwa hakuna chakula cha msaada na wala hakuna hatari ya taifa kukumbwa na baa la njaa, wananchi katika baadhi ya maeneo mkoani Mara wanaiomba serikali angalau iwapatie mbegu ili kujikita katika shughuli za kilimo.
Tunaomba hao wakuu watuletee miti ya mihogo, tunaweza labda tukafukuza hii njaa. Wangetugawia hapa kijijini kwetu Nyang'oma labda mtama, na sisi tutafanya tutafaulu. Na wanaotuumiza ni kweli ni wanaume, sababu wanawake tuna kazi nyingi mno. Tunaamka tunaenda mashambani, tunafata maji.
Watu kulima wanapenda, isipokuwa swala kubwa ni maswala ya mbegu, kama alivyosema ya kwamba unakuwepo utaratibu wa usambazaji wa mbegu za mihogo. Tunashukuru sana kwa utaratibu.
Ombi hilo linawafikia viongozi na hapa wanaeleza mikakati walionayo kuwasaidia wananchi hao.
Tunashukuru mvua imenyesha, tukagawa mbegu za mtama kwa baadhi ya kata na mbegu za mihogo kwa vijiji vyote. Tunakuja kukagua mashamba ya wanaume. Wanaume wanakaa vijiweni, wanakaa kwenye maeneo ambayo hawazalishi, kina mama ndio wanafanya kazi. Kwa hiyo wanaume mkafanye kazi, mkanyoshe viuno mashambani.
Juzi tumemwagiza na DC kwamba alete mbegu za mihogo, alete na mbegu za viazi. Tumemwagiza halmashauri na mkurugenzi, na nimemwambia isimalize muda mrefu hizo mbegu zimeingia. Tusiwe watu wa kulialia njaa. Wajaluo tufanye kazi, Wajaluo tulime.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Mara.